Na mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine na ni muda sasa wa Kigoda, na kwenye Kigoda hapa huwa tunakuwa na watu mbalimbali, wageni mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali zaidi pia, na tumekuambia leo kwenye Kigoda tutakuwa na mwanaharakati ambaye yeye ni kiziwi, na ikiwa ni wiki ya viziwi kwa sasa. Kwa hiyo tunaendelea kuyazungumza hasa ambayo yanawagusa, na hapo awali pia tulizungumza kwamba tutakuja kuzungumza naye mengi sana hapa. Tupo na Janet John, huyu ni mwanaharakati lakini ni kiziwi pia. Mariam, ulisema unafahamu baadhi ya lugha za alama ambazo kama salamu na nini, nikakwambia tuzungumze ukakimbia.
Ehe. Baadhi ya alama chache kama salamu.
Sasa tupo na Janeti hapa, unaweza kumsalimia pia Janeti kwa namna hiyo, nami angalau nipate kitu.
Ehe, kwa hiyo naweza kumsalimu Janet. Sawa. Haya.
Hebu mwangalie.
Nzuri kabisa. Naonaje? Habari za asubuhi Janet.
Imekaa vizuri sana
Nzuri kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Mimi natamani uendelee kunifundisha alama nyingine nyingi zaidi.
Usijali, alama.
Ehe.
Sawa kabisa.
na mimi nitajifunza.
Sawa. Tuko katika maadhimisho ya wiki ya viziwi ambayo imeanza tarehe 19 kwa maana ya Jumatatu. Itakwenda mpaka siku ya Jumapili bila shaka.
Ya, 25.
25. Na maadhimisho haya kitaifa yanafanyika wapi?
Yanafanyika mkoa wa Mtwara.
Kwa hiyo
Pale katika taifa yanafanyika, lakini kuna baadhi ya mikoa kama Dar es Salaam wamefanya kwa mawao, kutokana na chavita yao, uwezo wa kifedha, wameamua kufanya kwao kwa ajili ya wale ambao viziwi waliokosa, walioshindwa kwenda Mtwara.
Kuna Mtwara.
Kwa Dodoma?
Kwa Dodoma hapana, hamna kwa kweli tukio lolote, lakini kuna watu binafsi ambao wameenda kuwatembelea viziwi kwenye shule zao kama vile pale Dodoma viziwi na kule Kingwe sijui ya huko
Kigwe. Na Alfred, hii ndo Dodoma.
Nikisema hivi
Dodoma
Dodoma.
Dodoma hivi,
ya Dodoma viziwi
Dodoma viziwi. Okay. Na sasa hii ni kwa sababu tuko hapa na ndio maana inatumika hii.
ya.
Na kwa mfano
Hii ni alama ambayo wenyeji wa Dodoma wamekuwa wakiwekewa hapa. Kwa hiyo hii Dodoma na ukisema hivi ni Dodoma Viziwi, ile shule pale.
viziwi. Kwa nikisema hivi
Jamani.
nakuwa nimemaanisha nini? Nikisema hivi
Hivi kwa wale wasioona, kwa sisi tunatumia hivi, lakini sijui kama imesambaa kote, maana kuna zile alama za mkoa wa mkoa na za zile ambazo zimerasimishwa kabisa, lakini kwa wale ambao wasioona ndio tunatumia hivi
hivi.
Sawa. Janet, tunazungumza na wewe hapa na mtazamaji ambaye anatutazama tumemwambia kwamba tutakuwa na mdau na mwanaharakati ambaye ni kiziwi, lakini akikuona hapa unazungumza anaweza akapata mshangao kwa sababu amezoea kuona viziwi walio wengi wanatumia lugha ya alama. Hebu tupate historia yako kidogo tu.
ya. Kwa kweli mimi nilizaliwa kabisa nikiwa mzima kabisa. Uziwi niliupata nikiwa darasa la 4. Niliugua sana, baada ya kuugua ndo nikapelekea mwili wangu kupooza na kusababisha huu uziwi. Mwili wangu ulipokaa angalau angalau, lakini masikio hayakuweza kusikia. Sikuweza kabisa kusikia, lakini baadaye ndo nikaanza kurudisha usikivu kidogo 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 mpaka sasa hivi. Dawa zingine zimenisaidia na zingine ndio hivyo tena zimeniacha, lakini kuna vifaa vingine ambavyo nishawahi kuvitumia kama vile hearing aid inayonisaidia kusikia, lakini wenyewe kuna kile ambacho chenye ubora na kuna vile ambavyo vina ubora. Sasa ni kwa uwezo wangu nilitumia kile ambacho sio ubora, sio kile ambacho chenye ubora sana, sikuweza kuna nili kudumu nacho kwa sababu kiliharibika, nikaachana nacho. Kwa hiyo nikaanza sasa kujifunza lugha ya alama. Lugha ya alama nimeenda kujifunza nikiwa chuo kabisa, nimeshafika chuo, lakini huku kwingine nimesoma shule za kawaida kabisa za watu wanao wanasikia vizuri. Na mimi nikawepo mmoja wao, ilipokuwa mimi ni changamoto, nimekutana na changamoto nyingi. Mungu amenisaidia, nimeweza kufika mpaka chuo, nimemaliza, nimepambana sana.
Hongera sana.
Ya, asante.
Na ilikuwa ngumu kiasi gani kuanza kujifunza lugha ya alama tayari uko chuo? Ulikutana na ugumu gani wakati unajifunza lugha ya alama?
Ukizingatia kwamba umetuambia kwamba umeanza kujifunza lugha hiyo ya alama tayari umeshafika chuoni.
Yeah. Ni kutokana tu na mazingira. Mimi mwenyewe sikuanza kujifunza nikiwa shule ya msingi, kwa sababu sikuenda kwenye shule za special za watu ambao wenye mahitaji maalum kama mimi kiziwi, sikuweza kufika kule, ndio maana nikachelewa kujifunza. Lakini kama hao ambao wanaweza waliosoma shule za kawaida wanaweza kujifunza, hata watu wengine kama wewe unaweza kujifunza ukiamua, kama umependa, unaweza kuchukua kozi au unaweza kuchukua kwa mtu binafsi, kuenda kwa mtu binafsi, maana kuna vituo vidogo vidogo ambavyo vinatoa hii mafunzo ya lugha alama. Yeah.
Na ukaelewa kabisa na unaanza kuzungumza lugha. Kwa mfano Alfred hapa anatamani kujifunza, lakini ana wasiwasi kwamba mimi nitaweza kweli kuzijua hizi alama zote mpaka niunganishe maneno, nizungumze kwa alama.
Mimi
Unamwambiaje? Anaweza kujifunza?
Anaweza kujifunza. Kwanza kabisa lugha ya alama inazingatia uzielewe zile alama na maana yake. Yaani kwa mfano, yani mimi ninataka kusema labda nini?
Kwa mfano jina langu mimi Alfred.
Yeah.
Nataka ni
Kuna finger za kutumia mikono na kuna zile alama za yeah.
A A A, nataka nianze na A L. Hizo mbili tu.
Fredi.
A
Unaandika finger spelling inatumia, afu na zingine alama.
Umekumbuka hata herufi ya kwanza
A A iko hivi.
A, E,
hivi?
A L F.
F, E, R,
Z.
E,
Hii ni nini? Hii ni nini?
D.
Magumu.
Nilibahatika kupewa na katibu wa CHAVITA alfabeti hizo A mpaka Z, nitakupatia.
Na utakuwa umenisaidia sana.
Ninazo.
Utakuwa umenisaidia sana.
Ninazo na nitakupatia. Janet, tuko katika maadhimisho ya wiki ya viziwi. Tunachokizungumza hapa tulikuwa tunataka tufahamu tu kidogo kuhusu wewe, lakini kikubwa ambacho tunataka kukizungumza hapa ni nini kifanyike ili kuondoa vikwazo ama changamoto wanazo kabiliana nazo, wanazokutana nazo viziwi, ukizingatia kwamba tuko katika maadhimisho haya ya wiki ya viziwi. Lakini kabla hatujaenda moja kwa moja katika nini kifanyike, tufahamu tu kwa uchache. Kiziwi katika maisha yake ya kawaida ya kila siku, akiamka asubuhi mpaka jua linazama, ni vitu gani ambavyo wewe unaona anakutana navyo kama changamoto?
Changamoto ziko nyingi sana, lakini changamoto kubwa sana ni changamoto ya mazingira sio rafiki kwa viziwi. Naposema mazingira sio rafiki kwa viziwi, kama vile nyinyi mmekaa na mimi wanawaangalia. Hii pia ni mazingira ambayo yanataka kama nakuona ukiongea na kuona na wewe ukiongea na kuona. Haya ni mazingira ambayo mmeniandalia mimi hapa ya kuweza ili tuelewane. Changamoto ni ya mazingira, changamoto kubwa ni katika mazingira ili kufanikisha ujumbe kutoka sehemu moja kufikia kwa yule kiziwi mhusika. Lakini mazingira yanapokuwa yamekosekana, kama vile shuleni, kama vile wapi mitaani, pamoja na imani potofu zilizoko kwa watu mbalimbali, kwa kweli inakuwa ni changamoto. Kwa mfano, wengine wanaweza kusema kiziwi hawezi kuongea. Mimi hapa kuna watu wananishangaa, vipi naongeaje, nawasilianaje na watu? Lakini kweli ninaweza kuongea kutokana na uziwi wangu. Yaani mimi ni mziwi wa level gani, kiwango gani cha uziwi. Kuna watu ambao hawasikii kabisa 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 kabisa. Hawa hapana, unaweza ukatumia lugha ya alama. Kwa hiyo akikutana na mtu ambaye hajui lugha ya alama, mawasiliano yanakuwa changamoto kabisa kabisa. Labda yeye amesoma, lakini ikiwa kusoma hajaenda shule, hii inakuwa ni changamoto kabisa, kwa sababu atakuwa hajui kuandika. Hiyo inakuwa ni changamoto katika mawasiliano. Na kuna wengine vizuri wao wanatumia lugha zile za nyumbani kwao, lugha salama za nyumbani kwao.
Lugha mama.
Sasa ukikuta wanakutana na mtu mwingine ambaye labda anajua lugha rasmi, lugha ya alama rasmi, na huyu inakuwa kuna kwa kutokuelewa, hakuna maelewano, mpaka umwambie, akisema labda mwambie hey, vipi nini ndio unamaanisha nini, ndio aanze kukwambia mpaka umuelewe, inakuwa shida.
Hawaelewani.
Changamoto nyingine ni katika masuala ya kama vile ajira, viziwi ambao wamemaliza elimu ya chuo kikuu au hata hivi hivi ya kati, hata hii shule ya msingi, kwa kweli bado kuna changamoto kubwa sana katika swala la ajira, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema kwamba mazingira sio rafiki na ajira nyingi zinategemea mazingira. Ukitengea mazingira mazuri na kwa anaweza kupata pale nafasi ya kufanya kazi pale. Kikubwa ni kwamba mazingira bado yanakuwa ni changamoto kabisa. Mfano kiziwi anaenda kusoma, anataka kusomea udaktari, Lakini haiwezekani. Sidhani kama kuna kiziwi daktari.
Kuna 2019 ilizinduliwa lugha ya alama ya taifa na 2020 ilizinduliwa kamusi ya lugha ya alama. Hivi vitu viwili ambavyo vimezinduliwa mfululizo vimekuwa na msaada wowote kutatua changamoto hii ya mawasiliano kwa viziwi?
Kwa kweli alama zinabadilika sana. Yaani zinabadilika. Mimi naweza nikatumia hii hapa alama kwa nikaonipe hiyo alama ya zamani, sasa hivi kuna mpya hii hapa. Kwa hiyo zinakuwa zinabadilika badilika tu hivyo. Ilikuwa ni changamoto mpaka zisambae pote. Inakuwa na changamoto
Kwa hiyo kwamba yani kwamba
Lakini unaona ile kamusi imewafikia watu ipasavyo, kamusi iliyozinduliwa 2020 na Wizara ya Elimu ambayo iko kwenye mfumo wa video kabisa.
Ya, kuna kamusi ingine imetoka ya mwaka 2000 na hapa juzi, mwaka huu. Kama sio mwaka jana, mwaka huu imetoka mpya katika chuo cha pale Sauti Tabora walizindua na nili kamusi ingine ya lugha ya alama.
Ndio hiyo kamusi.
Kwa mpya nayo. Ya, nayo ni mpya pia. Inakuwa changamoto kwa sababu zinakuwa alama nyingi mpaka upate alama mpya inayotumika. Unaweza kaenda kwa viziwi, labda mimi hapa nimefanya field, nikaenda nikatumia alama ambayo tofauti na hiyo. Viziwi wote wakakataa. Hiyo alama mwalimu, hiyo nini? Nikaambia ni hivyo sasa hiyo sisi hatujui. Tunataka hiyo hapo, mnataka mnasemaje kuhusu? Wanakuonyesha nini hapo kwa ziko zile za zamani kabisa. Nimetoka kule Tabora nimekuja hapa Dodoma. Nimekutana na Chavita pale kuna viziwi. Sasa mimi nimenatumia alama ambazo zimerasimishwa ambazo ni mpya. Sasa nilikuja hapa wenyewe bado wana alama za zamani, sasa nikapata changamoto lakini nimezoea sasa hivi. Wanawapa alama na wananipa alama, hivyo tunaendelea.
Kwa hiyo mnabadilishana,
Ya, tunabadilishana, tunafundishana.
Mimi najiuliza kwa nini labda zinabadilika badilika na zisiwe hizo hizo ambazo huyu wa huku anatumia huku, huyu wa huku anatumia ile ile, ili kuepusha hii changamoto ya mawasiliano.
Hebu rudia tena.
Yaani kwa nini zinabadilika badilika?
Ni kwa sababu wanananiliu katika kutafuta namna ya kuwasiliana, kuna alama ambazo kama vile haziko sawa, kwa hiyo wanabadilisha. Ngoja nitoe mfano. Mfano zamani kulikuwa kuna hii alama ya shikamoo, tulikuwa tunafanya hivi shikamoo, ile alama. Sasa katika kuangalia, hii ilikuwa ni lazima rasmi yenyewe shikamoo.
ambayo sio rasmi. Ilikuwa ni rasmi.
Ukitaka kusalimia nasema shikamoo, hii inakuwa haina maana. Sasa nimejiamkia mimi mwenyewe, hivyo wakabadilisha shikamoo.
Kwa hiyo wewe mkono.
Wewe hapo, kwa sababu mimi nikisema eti shikamoo nimejisalimia mimi. Kwa wanabadilisha hapa inakuwa ngoja tubadilishe hivi ilete maana vizuri, maana zaidi. Yeah.
Labda mimi nataka kujua labda kwenye jamii inayokuzunguka unayoishi nayo, unaishi nayo vipi? Kwa namna yani inakuchukuliaje kwenye yale mazingira ya nyumbani?
Kwa kweli nimepata changamoto kubwa sana mpaka jamii kunikubali. Ni kweli kwamba ulemavu hatukubaliki. Wengi wanaona kama vile tunadharau. Mfano mimi sisikii. Nimepitia changamoto nyingi sana, mtu anaweza kunisemesha nisisikie, mtu anaona dharau. Hata wenzangu wengine wamepitia changamoto hata kupigwa na wazazi au familia zao. Mtu anasema ndio amepata labda uziwi ukubwani. Zamani alikuwa anasikia vizuri tu. Amepata uziwi ukubwani. Sasa hapo mzazi anaona huyu mtoto kwa nini nikimsemesha haelewi?
Kiburi.
Nikimuelekeza anafanya tofauti, anaamua kumpiga. Changamoto nyingine ni kama vile shuleni. Kwa kweli mfumo wa elimu bado hausapoti mahitaji ya viziwi, hasa kwa walimu. Wengine walimu wameshasomea watu wenye mahitaji maalum, lakini wanafanya mambo tofauti, kama vile hawajui kwamba hao ni watu wenye mahitaji maalum. Labda nitoe mfano mmoja hivi, katika harakati zangu nikakutana na mwanafunzi mmoja anasema kwamba yeye alichapwa na mwalimu, yeye ni kiziwi, lakini alichapwa na mwalimu wake kwa sababu hajaandika notice. Na mwalimu wake yule anakuwa akiingia darasani anasoma notice. Sasa yeye asikii, mwalimu anasoma, wanafunzi wanaandika, yeye hakuwa anasoma nyingi, vipindi viwili kuanzia sijui saa ngapi, yeye mwalimu anasoma tu. Huyu atapata wapi muda wa kukopi? Atakopiwe. Mwalimu akija kukagua hajaandika, wewe kwa nini hujaandika? Kwa mwalimu akamwadhibu yule mwanafunzi, japokuwa anajua huyu ni kiziwi, lakini akamwadhibu. Kuna walimu wengine wakiingia hawafuati zile kanuni ambazo zinahitaji kuwasaidia viziwi kuelewa. Mfano kumweka mbele kama vile darasani au kama hapa tulivyokaa. Mwalimu mwingine anaweza akawa amefika darasani anaongea huku anaangalia ubao. Vipi? Mimi ni kiziwi nitafanyaje?
Taelewa vipi? Mwalimu ameandika kwa mimi kwa upande wangu nimepambana sana na changamoto. Kama mwalimu anaangalia ubaoni, basi mimi ndio akimaliza kuna nini kufundisha, natafuta vitabu nasoma au nawatafuta wenzangu nao wakati mwingine wanachoka kunielewesha. Kwa hiyo napambana mwenyewe. Kwa hivyo mwalimu, naomba unisaidie hivi, akikubali sawa, akisema hana muda basi napambana mwenyewe hivyo. Ndio maana asilimia kubwa sana watu wenye mahitaji maalum hasa viziwi huwa wanaongozwa kwa kufeli darasani kwa sababu
Labda nataka
Katika hii wiki ya viziwi, naamini na wewe ni mwanachama wa CHAVITA, unatamani kitu gani kijadiliwe zaidi, matamko gani yatolewe ili angalau viziwi na wenyewe wapate nafuu kwenye hizi changamoto wanazokutana nazo?
ya. Kama nilivyokwisha kusema kwamba changamoto kubwa na kikwazo kikubwa kwa viziwi ni mazingira. Mazingira yakiboreshwa kuwa mazingira rafiki kwa kweli na viziwi, vikwazo vyote vya viziwi sidhani kama vitaendelea kuwepo. Mazingira ndio changamoto kubwa kwa viziwi. Ukiwa na mazingira mazuri yanayowasapoti katika vitu mbalimbali, basi kutakuwa na changamoto zote zitaondolewa. Kwa mfano mazingira mashuleni, kukiwa na mazingira mazuri na walimu wakawajibika kama kutoa elimu maalum kwa watu, kwa changamoto ya kufelifeli kwa viziwi itaishia. Na katika tuseme katika mambo ya kiuchumi haya, kama vile viziwi wengi wanalalamika kwamba hawana ajira, afu ukiangalia na wenyewe kwamba uwezo wao wengine hawajaweza kufaulu vizuri au hawana vyeti, hawana naniliu, inakuwa changamoto kubwa kupata ajira. Kwa hiyo hao wanatumia vipaji wao, watumie vipaji vyao, na katika kutumia vipaji vyao lazima waendeleze. Kuna kiziwi anajua kuchora lakini hajafanikiwa kusoma, alifeli, anajua kuchora. Mwingine anajua kuimba. Mimi mtanishangaa kiziwi anajua kuimba. Mimi mwenyewe ninaimba, japokuwa nikipata mwalimu mzuri wa kunionyesha sauti naimba vizuri. Kwa watumie vipaji vyao, na vipaji vyao hawezi kutumia bila kusaidiwa, bila kusapotiwa. Lazima wasapotiwe. Kwa hivyo katika serikali na mashirika mbalimbali wakiwasaidia watu hawa, kwa kweli changamoto itatoka kuhusu ajira. Kwa sababu wana uwezo.
Tumezungumza kwa jamii na kwa serikali zaidi. Viziwi wenyewe wanajikubali, yani ana ule uthubutu wa kusema sawa, mimi ni kiziwi, lakini ninaweza nikafanya kitu hiki, nina uwezo, hata kama nanyimwa nafasi, naomba niwaoneshe ili watu waone kwamba mimi nina uwezo, ili mradi hata hawa ambao wanaona huyu kiziwi hawezi, wakapata uthibitisho kutokana na vile ambavyo wanafanya.
Kwa kweli viziwi wengi, au niseme baadhi au wengi, hawajikubali kwa sababu ya imani potofu na malezi waliolelewa. Kwa mfano mimi hapa mamangu angekuwa ananiweka, wewe si mlemavu, nikupeleke shule kufanya, utaweza wewe? Kama hivi labda nimetengeneza programu yangu ya mafunzo kwa watoto wa kike, kama mzazi angesema sasa wewe mtu mwenyewe usikie, unawezaje kuwafundisha? Ananikatisha tamaa. Unapomkatisha mtoto tamaa mwenye ulemavu, basi na yeye akilini mwake anajua kwamba hawezi hivyo, hawezi hata kujaribu, hata kama kitu anakijua hiki mimi naweza kukifanya kutokana na yale malezi yake au akili yake imeshaharibiwa na yale mazingira, imani potofu, mtoto hawezi kujaribu, anabaki jamani, mimi ni mlemavu, mimi ni kiziwi jamani, mimi kiziwi siwezi. Basi inakuwa naye mtu anaishi hivyo hivyo kutokana na malezi mwenyewe na jamii jinsi inavyowachukulia. Yeah.
Ukikutana na watu kama hao, bila shaka unakutana nao kwa sababu umeshasema ni wengi ambao wamekata tamaa na hawajikubali.
Wengi
Ukikutana nao unawaambia nini kuhusu kujikubali na kujiamini wao na kuthubutu pia kujishughulisha na shughuli mbalimbali hata za kiuchumi?
kwa kweli, mpaka urekebishe saikolojia ya mtu ambaye imepitia hiyo imani potofu huwa ni kazi. Wao wenyewe wananishangaa mimi. Mimi naweza nikawaambia kitu kama hivi, kwa wewe umewezaje kufanya hivi, nawaeleza, lakini bado wanakuwa hawaamini. Wewe umeweza, wewe unajua kwamba hapa serikali yenyewe labda iko hivi, nyumbani pako hivi mazingira, sasa mimi niende huko nikafanye nini? Unaweza ukamuelewesha, ukamweleza. Ndio maana nikaandaa programu yangu hiyo ya mtoto wa kike, sema usikike kwa watoto wa kike, hata kwa watoto wa kiume nikipata naniliu company zaidi nitawafikia walemavu katika kutambua uwezo wao na katika kujua kwamba kujitambua wao wenyewe nini, wenyewe ni kina nani, wanatakiwa wafanye nini. Yaani ndio maana nikaandaa hiyo programu yangu kwa ajili ya mafunzo hayo.
Aha, una mpango wa kufungua taasisi? Hongera.
Asante sana.
Hongera sana. CHAVITA, tukizungumzia CHAVITA kwa Dodoma, Unaona ina msaada wowote kwa namna yoyote ile kwa viziwi ambao ni wanachama?
Msaada upo kama vile kukupa connection katika ajira, kukusaidia kupata ajira, unaandika barua, unakutambulisha kama vile ajira. Lakini changamoto ni kubwa sana ya kipato. Unaweza ukaenda ofisini, ofisini ya wapi? Ukimuuliza uko wapi, nakwambia niko katika mihangaiko yangu natafuta hata mimi hela. Ukienda jamani, mimi nataka tufanye kitu kama hiki, kama hii wiki ya kiviziwi, nisema tufanye kitu special amazing Dodoma, lakini hivyo katika changamoto ya nanili ya pesa wakasema CHAVITA ya Dodoma haina pesa. Hasi ndio maana siku nanili wiki ya viziwi imepita hivyo hivyo. Lakini wanasaidia sana katika kutafuta walimu na shule ambazo hazina walimu wa watoto wao ambao viziwi, wanatafuta connection. Kama vile ukienda pale wewe ni kiziwi, kwa sababu mimi nina uwezo huu, nina uwezo huu, nina uwezo huu, labda mimi ninaweza kufundisha, labda mimi nimesomea hotel management, labda nini, wanaweza kukuunganisha ya wao kama wao.
Kuunganisha. Sawa sawa.
Ndio.
Haya, okay.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, tuko na Janet John, huyu ni kiziwi na tunazungumza naye hapa tukiwa katika wiki ya maadhimisho ya viziwi ambayo imeanza tangu tarehe 19 kwa maana ya Jumatatu na itafika tamati siku ya tarehe 25 Jumapili, maadhimisho ambayo kitaifa yanafanyika pale mkoani Mtwara. Kwa hiyo viziwi wote wa Tanzania watakutana pale Mtwara kujadili masuala kadhaa yanayowahusu na kutoa mapendekezo kadha wa kadha.
Yeah.
Kilio kikubwa ambacho umekisikia hapa, umekizungumza ni kuhusu mazingira. Kwambia Janet anakuambia mazingira yakiwa rafiki, basi kila kitu kinaweza kikawa sawa sawa kabisa na watu wakaona maisha yanaendelea kawaida.
Yakiboreshwa. Anaposema mazingira anamaanisha pia hata wakati kama ambavyo ametuambia shuleni kule, mazingira yakiwa sio rafiki kama hivyo, mwalimu anakuja yeye anasoma, kuna ile imla ambayo tulikuwa tunasomewa, unaandika, lakini mtu unakuwa usikii, mazingira ndo kama hayo.
Unaandika. Naam.
Lakini mimi hapa kwenye swala la shuleni kule, kuna hizi shule zenye mahitaji maalum ambazo zenyewe unakuta kuna shule ambazo wanasoma watu wenye ulemavu labda wasioona, wasiosikia kama hivyo, viziwi. Lakini kuna wengine kuna
Na kuna shule ya viziwi Njombe ambapo kuna kipindi nakumbuka matokeo ya kidato cha 4 wanafunzi wote walifeli. Na ni shule maalum kwa ajili ya viziwi Njombe.
Ndo hapa ambapo swali langu mimi ambalo natamani Janet atusaidie. Kuna watu wanasema mkiwapeleka kwenye kundi moja kama hivyo shule ya viziwi wakakaa pamoja, watu wanakuja na mitazamo tofauti kwamba ni kama mnawatenga. Lakini ukija tena kwenye masuala ya kusoma pamoja na hao wengine, kuna namna pia wakati fulani labda wanafunzi wenzako pia nao wanakuwa kama wanakunyanyapaa kwa namna fulani.
Inakuwa changamoto.
Ni ipi njia sahihi ambayo inaweza ikamfanya huyu kiziwi akasoma vizuri zaidi, kwa kuwekwa pamoja na watu wengine ambao sio viziwi au kwa kuwaweka viziwi peke yao wakasoma kwa wakati wao?
Kwa kweli vyote vinasaidia. Vyote vinasaidia, lakini ni kutokana na tekniki ambazo anatumia mwalimu mwenyewe jinsi kumfundisha. Anaweza mtu akawa inclusive, elimu jumuishi ndio tunaita kwa Kiswahili, lakini mwanafunzi akafaulu. Ni njia mwenyewe za mwalimu, anatumia njia gani kumfundisha, kwa sababu mtoto yuko pale shuleni kwa ajili ya kupata maarifa, na maarifa hayo yanatoka kwa mwalimu. Mwalimu akitumia njia nzuri, haijalishi mtoto yuko shule za special au yupo shule za inclusive, anafaulu vizuri. Pamoja kitu kingine, pamoja na juhudi za huyo mtu mwenyewe. Ikiwa umeenda katika shule inclusive, inategemea na juhudi yako mwenyewe wewe kiziwi. Mfano mimi mwenyewe hapa ni hard of hearing, yani mwenye usikivu kidogo, na mimi nimefanya juhudi zangu na nimesoma katika shule ambazo ni inclusive, japokuwa hakukuwa na mlemavu yoyote zaidi yangu mimi mwenyewe. Baadhi ya walimu walijua na wengine hawakujua, lakini nimesoma mwenyewe kwa juhudi zangu nimemaliza. Hiyo inategemea mwanafunzi mwenyewe juhudi zake pamoja na juhudi za mwalimu ili kumfanya huyo mwanafunzi aweze kufaulu. Ya, naamini inaweza, kote kote inaweza.
Sawa, Janet, sisi tunakushukuru sana kupa nafasi ya kuzungumza na mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, wito wako kuhusu kundi hili la viziwi. Karibu.
Karibu utoe wito.
Asante. Hebu rudia tena.
Nasema karibu utoe wito kwa mtazamaji ambaye anakutazama saizi kuhusu kundi hili la viziwi na namna ambavyo jamii inawachukulia.
Kitu cha kwanza kabisa, kama nyumbani kwako kuna mtoto ambaye ni mlemavu, ambaye ni kiziwi, basi unaweza ukamtoa out, kwa sababu hii ni wiki ya kiziwi. Unaweza ukamnunulia soda, unaweza ukamnunulia kitu chochote, au sio?
Ehe.
Ya, kwa sababu ni wiki ya viziwi na sisi tulifurahi, tujinufaishe. Kitu kingine pia kwa wazazi pia wenyewe waendelee kuwatia moyo watoto wao, wasiwakatishe tamaa.
Kamwagilie moyo.
Kama una mtoto wako kiziwi, msapoti kwa kile kitu alichonacho na anachokiweza, sio umpangie. Kama mtoto anatamani yeye kufanya kitu fulani, kama kuimba muziki, unamlazimisha aende akasome sijui kitu walimu, hayo inakuwa hamna, mtoto hataweza kunanili. Kwa hiyo unamsapoti kwa kile kitu anachokipenda mtoto. Hii inatatua changamoto kabisa.
Asante sana na tunakutakia asubuhi njema. Karibu tena wakati mwingine.
Haya.